يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana ilhali tuendelea na silsila ya sifatu ibadi Rahman. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, walio vitandani Mwenyezi Mungu awainue salama, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, wenye deni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Leo ndugu zangu, tuko katika sifa ya 10. Tuzungumza sifatu ibadi Rahman kama zilivyokuja katika Suratul Furqan. Katika juma la jana lililopita tulikuwa tukizungumza ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama, na tukaeleza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna wanavyojiepusha na ushahidi wa urongo na namna wanavyojiepusha na vikao vya upuuzi. Leo Mwenyezi Mungu akituafikia, ndugu zangu, tunataka tuzungumze sifa nyingine, na sifa ni 11, na leo tuko sifa ya 10. Itakuwa baada ya leo tumebakisha sifa moja, tuimalizie aya Mwenyezi Mungu aliposema, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Mwenyezi Mungu asema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna alghurfa bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Lakini katika Ijumaa ya leo ndugu zangu, tutakuwa tukizungumza aya Sifa miongoni mwa sifa za Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wakitolewa mawaidha na aya za Mwenyezi Mungu, wanapokumbushwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajifanyi viziwi na aya hizo, wala hawajifanyi vipofu na aya hizo. Lam yakhiru, kharra katika lugha ya Kiarabu bimaana saqata, ni kwa maana ya kupomoka. Lakini ukiangalia tafsiri zote za wanazuoni wanasema kharra inayokusudiwa hapa si maana ya kuanguka, bimaana ya kupomoka kabisa. Ni kwamba wale watu hata wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale makafiri wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu si kwamba hupomoka, bali wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu hubakia katika hali ile ile walioketi nayo. Na ukisoma tafsiri ya Imamu Tabari na tafsiri ya Ibn Ashur, wana maelezo mazuri wameandika mahali pale. Al-Imamu Tabari ametoa na istishahadi za baadhi ya maneno ya kilugha, kama ukisema sababtu fulanan faqama yabki, nimemtukana fulani akasimama yuwalia. Asema kama ile haina maana ya kwamba amesimama kweli, kama ile ina maana ya dhalla, maana yake akawa yuwalia mtu kama yule. Ibn Ashur kusoma katika tafsiri yake ametoa na istidlali maneno ya kibalagha kwamba kuna istiara na mfano wake. Lakini kwa ufupi, Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake ya kwamba wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, wanapotolewa mawaidha kupitia kwa aya za Mwenyezi Mungu, watu wale hawajifanyi viziwi na aya hizo, wala watu wale hawajifanyi vipofu na aya hizo. Ukisoma Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake katika aya mbalimbali kwenye Qur'ani. Kwa mfano, amewasifu katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu aliposema yakhiruna liladhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhiruna liladhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Mwenyezi Mungu asema wale waja wake wema wanaposomewa Qur'ani, yakhiruna liladhqani sujada, mtu hupomoka akasujudu kwa sababu zinazosomwa ni kalamullah. Wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula, kisha mbele Mwenyezi Mungu akasema wayakhiruna liladhqan, na hupomoka hali ya kusujudu. Adhqan ni videvu, maana yake hupomoka mpaka chini na videvu vyao wakasujudu. Yabkun, hali ya kuwa wanalia. Wayaziduhum khushua, na zile aya zinaposomwa huwafanya wao wakazidi ule unyenyekevu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Maryam Mwenyezi Mungu amewasifu waja hawa hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wa min dhurriyyati Nuhin wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Ismail idha tutla alayhim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Mwenyezi Mungu asema waja wake ni wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu kharru sujadan wa bukiya, hupomoka hali ya kusujudu na hali ya kuwa wanalia kwa kuzisikia aya za Mwenyezi Mungu. Amewasifu Mwenyezi Mungu waja wake katika Suratu Sajda, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan. Mwenyezi Mungu asema wanaoziamini aya za Mwenyezi Mungu ni wale ambao wakitolewa mawaidha na aya za Mwenyezi Mungu hupomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu.
Amewasifu Mwenyezi Mungu waja hawa katika sura mbalimbali, amewasifu katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Waja wa Mwenyezi Mungu wema ni wale wanaosomewa aya za Mwenyezi Mungu, wao husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Hawana huku wala hawana kule. Maadamu zinazosomwa ni aya za Mwenyezi Mungu, wao hawana mjadala kupitia aya za Mwenyezi Mungu. Hizi ndugu zangu ni sifa Mwenyezi Mungu amewasifu Ibadur Rahman. Ukija katika wale ibadu shaitan, waja wa shetani, Mwenyezi Mungu amewasifu kwenye Qur'ani aya mbalimbali. Miongoni mwa aya hizo Mwenyezi Mungu asema, wa idha quria alaihimul Qur'anu la yasjudun, hata wakisomewa Qur'ani wale ibadu shaitani huona uzito wao kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewasifu katika aya nyingine ibadu shaitan, Mwenyezi Mungu aliposema, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiru walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Mwenyezi Mungu asema ule moto tumewaumbia majini wengi na binadamu wengi. Walioumbiwa moto, lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawaedheki kupitia kwa nyoyo zao. Hata ukimsomea Qur'ani moyo wake hauedheki. Wala hum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hata ukimsomea Qur'ani haisikii Qur'ani ile. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hata wakionyeshwa ayati za Mwenyezi Mungu macho yale hayaoni. Mfano wao ni kina nani ya Rabb? Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'am, hawa hawana tofauti na wanyama. Namna unavyomuona mbuzi, namna unavyomuona ng'ombe, namna unavyomuona nyoka, namna unavyomuona mnyama yeyote, basi wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu hawapati mawaidha, Mwenyezi Mungu asema hawana tofauti na wanyama watu kama hao. Sasa angalia mukabala, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowasifu waja wake, wayakhiruna liladhqani sujada, na namna alivyowasifu wale wenye kuabudu mashetani, alivyowasifu makafiri, alivyowasifu wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha quria alaihimul Qur'anu la yasjudun. Soma aya nyingine Mwenyezi Mungu katika sura At-Tauba, Mwenyezi Mungu asema wa idha ma unzilat suratun, ikiteremshwa sura mbele ya Mtume, Mtume ameketi na maswahaba, Jibril akamletea sura au akamletea aya. Mwenyezi Mungu asema wale wanafiki wakiondoka huulizana, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, katika nyinyi nani ambaye hii aya ilipoteremka imemwongezea imani? Nani? Mwenyezi Mungu asema ama wale ambao wameamini, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wale walioamini kila zikiteremshwa aya, aya zile huongezea imani yao na hali ya kuwa wana furaha. Lakini wale wanafiki, wale makafiri, Mwenyezi Mungu asema kila akiteremsha aya fazadatuhum rijsan ila rijsihim, huwaongezea uchafu ndani ya nyoyo zao. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wameghafilika na aya za Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, ili mwanadamu awe ni katika ibadur Rahman, awe ni katika waja wa Mwenyezi Mungu waliosifiwa ndani ya Qur'an, ni wakati anaposikia aya yasomwa na aya ile yamgusa, asimame akome. Ndiyo Qur'ani namna inavyotaka. Mathalan, kila mmoja aujue zaidi moyo wake.
Lakini mathalan umeutamani moyo wako ukauona una hasad, huoni raha ukisikia mtu mwingine amepata, huoni raha ukisikia mtu amefaulu, wasikia dhiki. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani Mwenyezi Mungu amemneemesha? Kwa nini fulani yuko katika hali ile? Unaposoma ndani ya Qur'an ukenda ukaona aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza watu ambao huingiwa na dhiki wanaposikia wenzao wameneemeshwa, ili uwe katika waja wa Ar-Rahman. Ukisoma hiyo aya ni utulie hapo hapo, usiendelee na hasad. Ni mlaji riba mkubwa. Uliposoma kwenye Qur'an au uliposomewa Qur'an, umekwenda ukapambana na aya Mwenyezi Mungu yakataza watu kula riba, ni usimame hapo hapo. Ni mtu ambaye ni mzinifu, ni mtu ambaye ni mrongo, ni mtu ambaye yuwasengenya watu, ni mtu ambaye yuwala dhulma. Unapozisoma aya zake ukaona Mwenyezi Mungu amekataza Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe katika ibadur Rahman, ni usimame hapo hapo. Ama Mwenyezi Mungu amesema, na mwanadamu huku kando yuwatafuta visababu vidogo vidogo, yuwatafuta hoja ndogo ndogo ambazo kwamba atashikilia ili zimsaidie katika mambo yake. Mwanadamu huyu hawi katika ibadur Rahman, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, badala ya kusimama kidete utekeleze lile ambalo Mwenyezi Mungu amelisema, wewe umesimama walitafutia sababu jambo kama lile, au walitafutia sababu aya kama hiyo ionekane kama kwamba ni aya haina uzito wowote, ni aya haina maana, wewe ndiye unaelewa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, labda tuchukue baadhi ya mifano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipokuwa akiswali, alipoingia Madina, tumesema mara kwa mara Mtume alikuwa akiswali akielekea Baitul Maqdis. Mtume alipokuwa Makka kabla ya kugura, yajulikana kwamba mtu akiswali ni aelekee kibla, tena kibla kwenyewe ni aelekee ainul qibla, kwa sababu yuko katika mji wa Makka. Mtume alipogura kwenda Madina, Mtume hakuelekea Al-Kaaba, Mtume alielekea Baitul Maqdis, na wala Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume aelekea Baitul Maqdis, ni yeye mwenyewe Mtume, kwa sababu Mayahudi ni ahlul kitabi, wakiswali waelekea Baitul Maqdis. Mtume na yeye kwa ijtihadi yake akaelekea Baitul Maqdis. Mayahudi wakaanza kuzungumza, oh, yuwatu khalifu, lakini hana qibla isipokuwa ni qibla chetu. Kila wakiketi Mayahudi wamzungumza Mtume, Mtume akawa na dhiki. Mtume akawa yuwatamani kuteremshwe aya ambayo itamwamrisha Mtume aelekee Al-Kaaba badala ya kuelekea Baitul Maqdis. Tofauti ya Al-Kaaba na Baitul Maqdis ni tofauti ni kwamba ukielekea Al-Kaaba, Baitul Maqdis utaipa mgongo wako, na ukielekea Baitul Maqdis, Al-Kaaba utaipa mgongo wako. Kihapa nilipoketi mimi, kulingana na wanavyosema, mimi nimeelekea Baitul Maqdis, kinamna mlivyoketi nyinyi mumeelekea Al-Kaaba. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatamani takriban miezi 16 18, Mtume Muhammad yuwatamani, mbona haiteremki aya ikanambia nielekee Al-Kaaba, niwachie Mayahudi kibla chao? Kubaila salati al-asri, kabla kidogo ya kuswaliwa alasiri, Jibrili akateremka na aya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, twakuona Muhammad mara kwa mara waangalia mbinguni ili kuteremke aya ikwambie uelekee Al-Kaaba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla kinachokuridhisha. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Kuanzia sasa hii alasiri hii ambayo kwamba yafika sasa hivi, kuanzia sasa ukiswali elekea wapi? Elekea Al-Kaaba, usielekee Baitul Maqdis.
Kwa ajili hii Mtume alipogura kwenda Madina, swala ya kwanza ambayo aliiswali akielekea Al-Kaaba ni salatul asri. Na wakati ule ndugu zangu, hakuna social media, hakuna atawasul ijtimai ya kwamba ile aya ikiteremka tu mtu ashiweka kwa grupu misikiti mingine wamesikia. Hapana, ni mtu aende akaseme kumeteremka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akawaswalisha masahaba alasiri hiyo, hali ya kuwa wameelekea Al-Kaaba. Misikiti mengine iliyokuwa katika mji wa Madina hawajui kwamba kumeteremka aya. Kwa hivyo wao waliposwali bado wameelekea Baitul Maqdis. Hadithi imepokewa na Al-Bara ibn Azib, bwana mmoja katika walioswali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomaliza kuswali na wameelekea Al-Kaaba, alipomaliza kuswali ametoka yuenda zake, akapitia msikiti katika misikiti ambayo iko mbali kidogo na msikiti wa Mtume. Akifika watu waswali salatul asri, lakini wameelekea Baitul Maqdis. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Yule bwana akaja mpaka dirisha la msikiti, akawaangalia, aona bado wameswali, wameelekea Baitul Maqdis. Akajua kwamba hawajapata taarifa kwamba kuna aya imeteremka, sasa watu waelekea wapi? Al-Kaaba. Yule bwana pale pale dirishani akapiga ukelele, akasema, wallahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi al-asra, nimeswali na Mtume alasiri hii hivi sasa, hali ya kuwa tumeelekea Al-Kaaba. Wakati yule bwana akizungumza, watu wamerukuu ndani ya swala. Wale masahaba hawakusema ngojeni tumalize kuswali, hapana. Ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Wale hawakusema ngoja tumalize. Yule bwana alipomaliza kusema yuenda zake, wale watu wameelekea Baitul Maqdis, wakageuka wote hapo hapo na wamerukuu, wakageuka wote wakaelekea kibla. Imamu akapewa nafasi akasongea mpaka akafika mbele. Ikawa watu wameswali rakaa mbili wameelekea Baitul Maqdis na rakaa mbili nyingine wameelekea Al-Kaaba. Msikiti ukaitwa jina, waitwa Masjidul Qiblataini, mpaka leo uko Madina. Watu wanaokwenda Madina kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti huu watu wameutembelea, waitwa Masjidul Qiblatain. Kwa nini umeitwa Masjidul Qiblatain? Kuonyesha ile pupa ya maswahaba waliokuwa nayo. Hawakusema ngoja tumalize swala ya alasiri kisha kuanzia magharibi tutaelekea. Maadamu amri imekuja kwamba kuna aya imeteremka kutoka mbinguni, watu swala hiyo hiyo wakageuka, ikawa rakaa mbili zimeelekewa Baitul Maqdis, rakaa mbili zimeelekewa Al-Kaaba. Hii ndio hali ya masahaba, ndugu zangu. Wanapozisikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna huku wala huku. Watu wakizisikia aya, kila mmoja yuwafuata moja kwa moja. Tumepiga mifano mara kadhaa. Wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, mtoto wa dadake Mistah ibn Uthatha, ana family, hana kazi, maisha magumu. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ni mtoto wa dadake, ni mjombake, akamwambia, wewe kila siku utakuwa ukipita nyumbani ukichukua chakula cha familia. Yule kila siku yaumiyan, mtu ambaye wamneemesha, mtu ambaye wamsaidia. Yalipotokea mambo ya mama Aisha kusingiziwa kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attil, Mistah ibn Uthatha ni katika walioshika bendera wakizunguka, oh, Aisha amezini, Aisha amezini, yuwatembea na kutanga. Hakufikiria kwamba Aisha ni mtoto wa mjombangu, mimi na yeye ni ndugu. Hakufikiria Mistah kwamba babake huyu Aisha, tujalie hata kama mawazo ya kutuma amefanya, Lakini hakufikiria kwamba babake Aisha ndiye anayenisaidia chakula nyumbani kila siku. Yote hayo hakuyafikiria. Ameshika bendera iwatangaza Aisha amezini, Aisha amezini, Aisha amezini. Kwa muda wa mwezi mzima, Mistah na Hamna bintu Jahshi na Abdullah ibn Ubay ibn Salul na Hassan ibn Thabit, yule yule shair Rasulillah, hawa ndio watu ambao wameshika bendera watangaza Madina nzima, kila ukiketi watu wanamuona, yawezekana. Kuna wengine ambao kwamba waamini yawezekana, kuna wengine asema la, mke wa Mtume azini, haiwezekani. Kila mmoja na sauti yake. Baada ya mwezi zateremka aya katika Sura An-Nur, aya 11 zikitangaza kwa kinywa kipana kuwa mama Aisha hawezi kufanya jambo kama hili, hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawa awalaumu Waislamu, asema yakati yazungumzwa haya maneno, kwa nini hamkusema subhanaka hadha buhtanu? Kwa nini hamkuyaacha haya maneno na nyinyi mmeketi mwayatangaza? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka aya akaamrisha Hassan ibn Thabit akalamboko 80. Hamnatu bintu Jahsh ni mwanamke huyu ambaye ni shemeji yake Mtume tu. Mtume amemuoa dadake Zainab bintu Jahsh. Mtume akaamrisha na Hamna apigwe mboko 80. Akaamrisha na huyu Mistah apigwe mboko 80. Watu watatu akalamboko. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, huyu niachie mimi, walladhi tawalla kibrahu minhum lahu, huyu niachie mimi mboko zake. Mwenyezi Mungu asema yeye mwenyewe ndiye atakaye kwenda kumchapa siku ya Kiyama kwa sababu kumsingizia mama Aisha. Sayyidina Abubakar ni mwanadamu, pamoja na kwamba ni swahaba mkubwa, lakini ni mwanadamu. Huyu Mistah na umaskini alionao, mimi namsaidia, ni wa kutembea na kumtangazia ndugu yake kuwa amezini. Sayyidina Abubakar akazuia mkono, akamwambia Mistah, kuanzia leo mimi na wewe kila mtu angalie njia yake, mambo ya maisha jipange wewe mwenyewe. Mistah hali ikambadilikia, hana chakula, watoto hakuna chakula, mke hakuna chakula. Sayyidina Abubakar amezuia kabisa hampi. Lakini waangalie masahaba wakati zinapoteremshwa aya. Sayyidina Abubakar ameketi, ghafla yateremka aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin, mpaka mwisho. Wale wenye uwezo wasiape kwamba hawatowasaidia wale maskini katika jamaa za mtu, asiape. Na Sayyidina Abubakar alikuwa ameapa, wallahi hakuna shilingi itakayomfikia. Nafsi ya kuteremka aya tu yasema watu wasiape kwamba hawatowasaidia jamaa zao maskini. Nafsi ya kuteremka, Sayyidina Abubakar akamwita Mistah akamwambia, njoo utachukua matumizi yako mpaka niondoke duniani. Amesahau kwamba huyu ndiye aliyekuwa akinitangazia binti yangu kuwa amezini. Kwa nini? Kwa sababu aya zikiteremka watu walikuwa wakiedheka nazo. Aya zikiteremka watu walikuwa wakizipiga makamama. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wakati wa khilafa yake alikuwa ana kikosi, ana watu wake maalumu, ndiyo kama majlisu shura yake. Si kwamba ni kila mtu alikuwa katika baraza Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa ana watu maalumu. Miongoni mwa hao watu maalumu ni Al-Hurr ibn Qais. Na mtu akitaka kumwona Sayyidina Umar kwa njia rahisi ni atumie mmoja katika wale wanaoketi na Sayyidina Umar. Uyaina ibn Hisn akawa ataka kumwona Sayyidina Umar, akamwambia Al-Hurr ibn Qais, nipeleke, nishikie mkono, niombee na mimi nimuone. Kumbe lengo kwenda kumtukana. Al-Hurr ibn Qais akamwambia sawa, akamfanyia bidii mpaka akaenda. Alipofika mbele ya Sayyidina Umar, Uyaina akaanza kumwambia Sayyidina Umar, akamwambia wewe ni kiongozi dhalim, hakuna kiongozi ambaye yuwadhulumu kuliko wewe, wewe ni kadha. Akamshambulia Sayyidina Umar. Sayyidina Umar hakuna anayefurahia kutukanwa, Sayyidina Umar akaanza kubadilika sura, na Sayyidina Umar ni mtu ni mkali. Al-Hurr ibn Qais alipoona Sayyidina Umar yabadilika, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, umeisoma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema khudhil afwa, samehe. Khudhil afwa, samehe. Wa'mur bil urfi, amrisha mambo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, wajinga wakengeuke. Kisha akamwambia hadha min aljahilin, katika wajinga huo. Al-Hurr ibn Qais asema Umar ile kumsomea hii aya akaanza kutulia, akatulia mpaka hasira zote zikamuisha, na yule bwana bado yarusharusha maneno ya kifidhuli. Al-Hurr ibn Qais asema wa kana waqafan inda kitabillah, na Umar ukimsomea aya alikuwa akitulia tuli, akifuata namna aya inavyozungumza. Ndugu zangu, hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka katika starehe watu wakisomewa aya walikuwa wakitulia. Anas yasema niko nyumbani kwa Abu Talha. Abu Talha ni babake wa kambo. Anas ibn Malik mamake ni Ummu Sulaim. Babake Anas alipojua kwamba Mtume yuwaja Madina, aliukimbia mji wa Madina, alikuwa hautaki Uislamu, akaukimbia mji wa Madina akapotea. Mamake Ummu Sulaim baadaye akakubali kuolewa na Abu Talha, ikawa Anas ni kijana mdogo yuwalelewa na Abu Talha. Kwa hivyo Abu Talha ni babake wa kambo, na wakati ule hakujateremka aya ya kuwakataza watu kulewa. Anas yasema babangu Abu Talha ameita marafiki zake fulani fulani fulani, na kumetengezwa pombe nyingi. Mimi kazi yangu ni kuwatilia. Hii mtu akimaliza kunywa nachukua glasi, nachukua jagi, namtilia. Watu waburudika na mazungumzo yao na huku akinywa pombe. Asema wakati watu nawatilia pombe, ghafla akaja mtu akagonga mlango, kisha akatuambia, muna habari, zimeteremka aya za kukatazwa watu kunywa pombe. Hilo tu. Abu Talha akamwambia Anas, mwaga mwaga hilo pombe. Hakuna ile mtu mwenyewe mrongo mrongo huyo. Mtu mwenyewe angalia Anas, hebu nenda kwanza ukahakikisha kwa Mtume kunteremka kweli au jamaa tu anakuja tukatia starehe zetu. Maadamu amesema kumeteremka aya, Abu Talha akamwambia Anas, mwaga. Anas asema nikalimwaga lile pombe nje. Asema nilipotoka nje, ile Madina ile ukitembea ni kama ambaye kumenyesha mvua ya pombe, ukikanyaga akanyaga pombe. Yaani kila nyumba waliposikia Mwenyezi Mungu ameharamisha, kila nyumba amelimwaga pombe. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakataza. Hii ndio hali ya masahaba ndugu zangu, na hivi ndivyo namna walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zamani, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, wakati wanapoambiwa Mwenyezi Mungu amesema, watu walikuwa hawana huku wala huku. Watu wakisomewa aya walikuwa wakisimama katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifuata namna zinavyoamrisha, na mifano yao ni mingi. Mifano ni mingi ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda vita vya Uhud, na twasoma katika vita vya Uhud Waislamu walipigwa, kumeuliwa maswahaba takriban 70, maswahaba waliojeruhiwa takriban ni 200. Kuna wale ambao majeraha yao yalikuwa kidogo, kuna wale ambao majeraha yao mpaka walikuwa wakibebwa hawawezi kutembea. Watu wakabebwa wakaingia Madina. Wameingia leo, watu wamelala. Ikifika asubuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, akamwambia Jibril, nenda akamwambia Mtume, kile kile kikosi kilichotoka kwenda kupigana vita vya Uhud, kikosi hicho hicho, kusiongezeke mtu, Kitoke kuyafuata makafiri mahali fulani. Mtume akatangaza, na hakuna ruhusa kubakia mtu. Kila ambaye jana tulikuwa pamoja katika vita vya Uhud leo atoke. Sasa ndugu zangu, na wale ambao hawawezi kutembea ni majeruhi na ni jana kwa leo, wafanye nini? Lakini kila aliyesikia asema la, maadamu Mtume anasema tutoke, watu wakatoka vile vile, hawajiwezi, wengine wamebebwa vile vile, wabebwa kwa sababu ya kusikiza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakabebwa mpaka wakafika mahali Mtume akamwambia basi, maadamu hakuna makafiri turudini. Watu wakabebwa tena wakarudishwa mpaka Madina, ndio watu wakaanza kutibiwa. Angalia namna watu walivyokuwa wakifanya imtithali. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, aya ziko sampuli mbili. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, aya sampuli mbili. Kuna hizi aya kwenye Qur'an na kuna zile al-ayatul kauniyya. Al-ayatul kauniyya ni kama mitetemeko ya ardhi. Al-ayatul kauniyya ni kama mafuriko. Al-ayatul kauniyya ni kama haya mawingu, ghafla mwaona wakati si wa mvua kumepiga kiwingu cheusi. Hizi katika al-ayatul kauniyya. Al-ayatul kauniyya ni kupatwa jua na mwezi. Wale ibadur rahman wakitolewa mawaidha na aya za Qur'ani huwedheka, lakini pia wakitolewa mawaidha na al-ayatul kauniyya pia walikuwa wakiedheka. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema katika hadithi iliyopokewa na Sheikhani, asema, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona kukitanda kiwingu watu wote wafurahi kuna mvua itanyesha, lakini kukitanda kiwingu wewe wakunja sura, huna raha mpaka mvua ianze kunyesha ndio utakuwa una raha. Mtume akamwambia, kwani huna habari Aisha kwamba huko nyuma kuna watu waliadhibiwa na kiwingu? Qaumu Saleh, falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Watu wa Nabii Saleh walipoona kiwingu kimetanda wakaanza kutangaza kiwingu cha mvua, kumbe ni adhabu ndio ambayo kwamba ilikuwa yaja. Adhabu ile ikaja ikawamaliza wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mpaka upepo ukivuma, Mtume alikuwa akiingiwa na dhiki mpaka upepo utulie. Bali hata jua na mwezi zikishikwa, Mtume alikuwa hana raha. Hakuna zaidi ndugu zangu, hakuna zaidi. Mwezi umeshikwa usiku na Mtume Muhammad alikuwa amelala. Mtume alipokuja kugongewa akaambiwa, ya Rasulullah, mwezi umeshikwa. Mtume kwa ule mshtuko wa mwezi kushikwa akatoka iwakimbilia kwenda msikitini na amechukua kishali cha mkewe, kile kishali nguo ya kuweka hapa hii. Mtume amevaa nguo zake, lakini kishali amechukua mtandio wa mkewe. Yani Mtume kwa ule mshtuko, na hadithi imo katika Sahih Muslim, imepokewa na Asma binti Abi Bakr. Mtume kwa mshtuko anachukua kishali cha mkewe, Mtume wakimbia nacho enda msikitini, mpaka yule mke wa Mtume akatoa kile kishali chake, Mtume akapeana apelekee Mtume. Ndio Mtume akachukua kishali chake akaamrisha mkewe kiregesho, kwa ule mshtuko aliokuwa nao. Ni nani leo ndugu zangu katika sisi ambaye akisomewa Qur'an hupata mawaidha? Kwanza ndugu zangu, twaziamini hizi aya? Swali ni hilo, hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposomewa tukaambiwa Mwenyezi Mungu amesema, twaziamini kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Na kama twaziamini lazima tuwezeke, kwa sababu Qur'an yasema innama yu'minu biha, wale wanaoedheka ni wale ambao wameziamini aya za Mwenyezi Mungu. Au ndugu zangu, tukitolewa aya za Qur'ani huwa tutafuta visababu vidogo vidogo mpaka ifikie sababu tukwambia kwanza aya yenyewe dhaifu hiyo, kuna aya dhaifu kwenye Qur'ani. Kisha ndugu zangu, hizi al-ayatul kauniyya twaedheka nazo, mitetemeko ya ardhi yatokea, Na kama huku kwetu haitokei, lakini twasikia sehemu za nje mitetemeko ya ardhi hutokea na hutokea ikaua watu. Ni nani ambaye mitetemeko ile ardhi ilipotokea ameedheka kupitia kwa mitetemeko ile? Kama ni jua na mwezi kushikwa hutokea na huku kwetu, ni nani ambaye jua na mwezi likitokea huwa yuwakimbilia msikitini kwenda kuswali? Mtume jua na mwezi zikishikwa, jambo la kwanza akimbilia msikitini kwenda kuswali. Sisi jua na mwezi zikishikwa, jambo la kwanza utatoa simu yako, utatoa simu ili uende usome, aipiga picha ile jua. Alafu baada ya kupiga picha waitia kwenye social media hivi, jua kwetu limeshikwa, mwezi kwetu umeshikwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hukimbilia msikitini kuswali kwa sababu mtume ana hofu jua kupatwa na mwezi kupatwa isije ikawa ni adhabu. Sisi kitu cha kwanza tunachokimbilia ni mtu kutoa simu au yaipiga picha le jua au piga picha ule mwezi, ili tu na yeye kwenye Facebook yake na WhatsApp yake au kwenye Instagram yake angalau aweke ile picha kuwaonyesha watu kwamba yeye pia alikuweko akiona. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kitakachomsaidia mwanadamu zaidi ya al-istijabatul kamila, uwe tayari kujibu mwito kikamilifu, mwito wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Uwe tayari ukisikia tu Mwenyezi Mungu asema, uwe tayari kufuata. Sisi na masahaba tofauti yetu ni moja tu. Tofauti yetu ni kwamba masahaba wakisikia walikuwa wakifuata. Sisi tukisikia ni lazima kwanza tutafute visababu. Tena watu walikuwa wakifuata mpaka utashangaa. Mfano ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuwaswali, na siku hiyo Mtume alikuwa yuwaswali amevaa viatu. Mtume alaihi salam akaswali, aliporukuu Mtume akavua viatu vyake. Alipovivua, maswahaba walipomuona Mtume amvua viatu, kila mmoja akavua viatu vyake. Hawataki kujua Mtume kwa nini amevua, kwa nini, kwa nini. But maadamu si amevua Mtume, na wao wakavua kaika kando. Mtume alivua kavika upande wa kushoto, na kila mmoja akavua kavika upande wa kushoto. Mtume baada ya kupiga salamu akawaambia, jamaa, mengine mpaka niwaambie, hivi vyangu nimevivua kwa sababu niliporukuu nimeviona vina najisi nikavivua. Bali akamwambia, sisi tulikuona umevua na sisi tukavua. Hao ndio masahaba wa Mtume Muhammad. Mtume amepanda mimbari, watoa khutba, akatoa khutba. Kisha kuna baadhi ya masahaba walikuwa wamesimama simama. Mtume akasema, ijlisu ijlisu, ketini. Anas ibn Malik ametoka nyumbani yuwaja, lakini sauti ya Mtume yuwaisikia. Aliposikia Mtume asema ijlisu, pale pale alipo akaketi pale pale. Pale pale alipoketi, alipo akaketi pale pale. Kisha kaja akamwambia Mtume, mimi kusikia mbele watu ijlisu, na mimi ndo nimetoka nyumbani naja. Sasa ile ijlisu niliposikia na mimi nikaona ile ijlisu yanihusu, nikaketi pale pale ya Rasulullah. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu Islam, ikiwa mwanadamu yuwataka kuwa katika ibadur Rahman kulingana na masala yetu ya leo, walladhina idha dhukiru, ikiwa mwanadamu yuwataka kuwa ni awe tayari kusimama katika aya za Mwenyezi Mungu, akiamrishwa aamrishike na akikatazwa akatazike. Bila ya hilo, ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwanadamu hatoingia katika sifatu ya ibadi Rahman. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.